Mpige marufuku mtoto wako kuangalia vitu vinaitwa katuni kwenye TV yako. Uharibifu ambao shetani anaupanga juu ya dunia. Wameandaa vikatuni vingi sana ambavyo bila wazazi kujua sebleni mwao vikatuni vinafundisha ushoga na chaneli nyingi mbaya ambazo watoto wetu wataharibika kwa kupitia sebule zetu. Njia nzuri nyingine ya kusaidia vizazi vyetu ni lazima baba na mama wamrudie Kristo na kuachana na dhambi, wapokee wokovu ili wawe walimu wa familia zao. Usikubali kuzaliwa na kuishi kwa hasara, na usikubali kuishi mama yako na baba yako bila kupata faida. Mtoto huyu wa kiume anapotaka kuolewa sasa hivi na mwanaume mwenzake, manake yule mwanaume aliyeitwa kama baba kwenye dunia, nguvu zake zinaondolewa kwa sababu ni kiongozi kwenye familia. Nguvu ya kiongozi inaanza kupigwa. Uhuni unaendelea kusambazwa na shetani. Dunia inalia kilio cha uchungu. Leo nchi zilizoendelea, mtoto anabadilisha jinsia mpaka aenda kufanyia operation, eti mtoto wa kiume anakuwa mtoto wa kike. Nataka uombe mama, uombe, halafu usisubiri kuombewa, omba kwa uchungu. Mwambie Mungu, nisaidie, nitetee. Wakumba watoto wako, mwambie Mungu, natamani kuona wanakuwa na busara kama watoto wengine. Natamani kuona faida ya kuzaa.